Tulivyosema mwanzoni, sisi ni ndugu, lakini hatujawahi kukaa mbele ya jamii kupitia vyombo vya habari kama hivi. So amekuwa na harakati zake na mimi niko kwenye harakati zangu, lakini sasa tumekutana na kuzungumza kuhusiana na jamii kwa ujumla kama mwanaharakati anayepigania haki. So ndio maana mimi tulishawahi kuzungumza miaka ya nyuma tukiwa Dodoma, lakini baadaye kila mtu akapita njia yake, lakini this time around tumekutana tena. Kwa hiyo tuna harakati ambazo ni endelevu, kwa sababu Vunja Bei ni mobile company ambayo inatembea. Sasa hivi tuko Tegeta hapa Kibo, lakini kesho utakuta Tabata, utakuta Dodoma, utakuta Mwanza, watu wote wanajua nchi nzima. So sasa hivi tumekuja, ilikuwa ni vyombo tu, lakini sasa hivi kuna mchele, kuna sukari. So ni namna gani unaona Vunja Bei inavyozidi kukua, kukua zaidi na zaidi. So Watanzania, unaposikia popote pale Vunja Bei, Shija Tajiri Vunja Bei wapo pale na timu nzima. Wewe sogea, vyombo ni bei rahisi, alafu ni quality. Mchele kama hivi, sio kanyaboya, sukari kama hivi, Chanel, kila kitu ni quality. Na ndio maana serikali imempa leseni kwa sababu inaamini TBS wanaamini hauzi vitu fake. Na pia hata CRDB, kama tuko nyuma CRDB, kama hapa CRDB sio wajinga kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tupo nchi nzima, popote ukisikia promotion kama hii, wewe njoo upate bidhaa ambayo iko quality na imethibitishwa na TBS chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya, lazima itakuwa hivyo Mwenyezi Mungu akijalia, lakini unajua kuna mambo ya kiafya pia. Wanaweza wakawa Mtwara, mimi nikawa Mwanza. Na tunavyoenda unaweza ukakuta wengine wako Mtwara, wengine wako Mwanza. Ndio ambavyo sasa ndio tuko kwenye mikakati hiyo. Ya, kwa hiyo tunaweza tukagawanyika kwa sababu sukari watu wanahitaji nchi nzima. Kwa mfano kama Dar es Salaam ni kubwa, utaenda wilaya ya Ubungo, utaenda Kigamboni, utaimaliza Kinondoni lini? So Dodoma wanahitaji. Na sisi tunazingatia zaidi wakina mama na watoto, na Mheshimiwa Rais ni mama. So mimi nazunguka vijijini, wapi wakina mama wanaumia kuona mtoto hajanywa chai, mtoto anakunywa uji au sukari, kuliko baba yuko baa anakata maji kama mamba, au sio? Naona mmerekodi na hapa ni asubuhi mpaka jioni saa 11 hapa ni nyomi. Kwa hiyo huyu jamaa huwaga hapumziki kama mnavyomuona hapo, anauza mwenyewe, amesimama hapo, hapumziki wala haendi washroom. Akisimama kwa sababu anawapenda Watanzania, anapenda wakina mama, ndio wakina mama ndio mapacha wa vyombo, sio baba. Alafu chakula kama hivi mapacha ni watoto na wapishi ni wakina mama. So unaona nyomi lote ni wakina mama. So wapumziki mpaka saa 11 jioni, popote ambapo huwa Vunja Bei ikionekana watu wanajaa. Yeah. Isingethibitishwa na TBS. TBS ndio shirika la viwango la taifa. So imethibitishwa na biashara yake ni ya uwazi kama hapa. Hivi hata wewe unaweza ukafanya biashara mbele ya CRDB Bank unauza kitu fake. Na TRA hao hapa. Yaani hapa Kibo kuna TRA, kuna CRDB Bank. Sasa hivi vyote ni vitu ambavyo ni kampuni ambazo zina thamani kubwa na zinaaminika, na ndio maana hata Vunja Bei iko chini. TRA wako hapo wamekagua kila kitu.
Kwa jina naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Nina kampuni yangu ambayo inafahamika inaitwa Mobile Vyombo, ambayo inadili na uuzaji wa vyombo vya ndani. Lakini mimi duka langu hili ni mobile ambayo mimi naenda sehemu na hamahama. Leo niko hapa, lengo langu ni kuwauzia wananchi vitu bei mbalimbali, lakini kwa bei ya chini. Nikiwemo sukari nikiwauzia kwa bei ya chini, ikiwemo mchele nikiwauzia bei ya chini, ikiwemo friji, TV, rice cooker, pressure cooker, microwave, oven na vitu vingine vyote vya ndani nauza mimi kwa bei ya chini. Na hasa kuanza kuuza sukari na mchele kwa sababu baada ya kuona madukani watu wanauza sukari 3200. Sasa mimi kwa sababu nafahamika Shija Tajiri Vunja Bei, nikaona kwamba wananchi niweze kuwauzia mimi sukari kwa bei ya chini, niwauzie kwa shilingi 2500 kilo. Na mchele kwa hapa Dar es Salaam wanauziwa mchele shilingi 2000 mpaka 2500. Mimi nikaona kwamba watu waweze kujua kwamba kweli mimi ni Shija Tajiri Vunja Bei, niweze kuwauzia mchele kwa shilingi 1500 kilo. Ndicho kilichonileta hapa mimi. Shida yangu nataka tu wananchi wapate vitu kwa bei nafuu kuliko mwananchi aendelee kupata nini, kuuziwa vitu bei ghali. Na mimi ni mdau wa serikali na support serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuuza vitu kwa bei rahisi. Na sio tu kwamba labda nimefika tu hapa, mimi natembelea sehemu mbalimbali Natembelea mashuleni, natembelea mahospitalini, nikiwapa unafuu watumishi na wananchi unafuu kama mlivyouona hapa, nikiuza vitu vyangu kwa bei ya chini.